Na hospitali ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na changamoto ya chumba cha kuhifadhia maiti kutokana na chumba kilichopo kuwa kidogo na pia kuwepo kwa ongezeko la maiti zinazotoka nje ya hospitali hiyo, hali inayowalazimu wahusika wa marehemu kusafirisha kwenda hospitali za Machame ama KCMC. Mwandishi wetu basi Tadei Masawe ana undani wa taarifa hiyo.
Kaimu afisa muuguzi mfawidhi wa hospitali hiyo Fortunatus Kisheo amebainisha hayo hospitalini hapo wakati akipokea msaada vyandarua 150 vyenye thamani ya shilingi milioni 1.5 kutoka asasi ya maendeleo ya watoto na elimu nchini SASCO, ambapo amesema chumba hicho kilichopo kina uwezo wa kuhifadhi maiti 9 tu.
Na wilaya nyingine ambao sio maiti za hospitali ya wilaya tu zinazohifadhiwa, bali kuna maiti nyingine zinazotoka nje ya hospitali na kuna maiti nyingine zinatoka nje hata ya wilaya, kiasi kwamba unakuta wakati mwingine zile maiti 9 zinakuwa zimejaza pale. Kwa hiyo wanapokuja watu wenye shida ya
Hata hivyo, afisa muuguzi wa hospitali hiyo Scholastica Moshi amesema kutokana na huduma nzuri zinazotolewa kwa wagonjwa na madaktari pamoja na wauguzi wa hospitali hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa ongezeko la wagonjwa hususan katika wadi ya wazazi ambao baadhi yao wanatoka wilaya za jirani.
Na wanatoka wilaya, hata wilaya za jirani zinapenda kuleta wagonjwa hapa, haswa kwenye uzazi, katika kujifungua ndio wameongezeka zaidi, kwa sababu huduma yetu hapa ni nzuri, wamependa kuwaleta. Na kwa siku tunaweza kuzalisha hata wamama 20.
Akikabidhi msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na maendeleo ya jamii na ufadhili wa watoto kielimu nchini SASCO, Timothy Masawe, amesema msaada huo ni ahadi yake ambayo aliitoa baada ya kuombwa na uongozi wa hospitali hiyo alipopeleka msaada wa vyandarua vya awali.
Sana. Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tukaleta neti chache ambazo hazikukidhi mahitaji. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja, tumeangalia idadi ya vitanda, tumeleta neti ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji ya hospitali nzima na kila kitanda kitapata neti.
Kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.